Hai, mambo vipi? Mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu. Leo ni siku nyingine tena tunaenda kujifunza jinsi ya kutengeneza nywele na kujaza nywele kwa haraka zilizokatika na ambazo zinasumbua kukua kwa wakati mfupi. Vitu ambavyo tunahitaji kuwepo navyo ni aloe vera, tangawizi, vitunguu. Vifaa ambavyo tunakuwepo navyo ndo hivi. Jinsi ya kutengeneza, tunaitolea miba aloe vera yetu hii kama hivi jinsi unavyoona, itakuwa inatoa utomvu wa maji. Tunaitoa sehemu zote mbili. Hatutahitaji kuitolea utomvu wa ndani tu peke yake, tutaweka na maganda. Tutaweka na maganda kwa sababu haya maganda tu tunayahitaji katika steaming yetu kwa wingi. Tutakatakata vipande vidogo vidogo kama hivi. Baada ya hapo, tutachukua kitunguu tutavimenya. Tutamenya vitunguu kama hivi. Tutakatakata vipande vidogo vidogo pia na vyenyewe. Baada ya hapo, tunachukua tangawizi yetu, tutaimenya kuipalua ya maganda yote, tutatoa maganda yote. Baada ya kuimenya, hivi ndivyo jinsi inavyoonekana, na yenyewe tutaikatakata vipande vidogo vidogo kama hivi. Hivi ndivyo jinsi inavyoonekana. Tutaenda kuiblendi ili kupata steaming yenyewe ya kutumia katika nywele. Baada ya kuiblendi juisi yetu, hivi ndivyo jinsi inavyoonekana. Tutaenda kuichuja. Tutaichuja kwa ajili ya kuitumia kichwani katika nywele zetu. Hivi ndivyo jinsi inavyoonekana. Baada ya hapo, tutaongeza mafuta yetu ya castor oil kwa ajili ya kutumia kwenye nywele. Tumia vijiko viwili kulingana na juisi yako jinsi ulivyoitengeneza na wingi wa nywele yako. Baada ya hapo, tutaichanganya ili kupata mchanganyiko wetu. Hivi ndivyo jinsi inavyoonekana. Hii ipo tayari kwa ajili ya kupaka katika nywele ya aina yoyote ile. Jinsi ya kupaka, paka kuanzia chini ya ngozi hadi juu ya nywele. Hakikisha zinaloana. Kaa ndani ya dakika 30 ukiwa umevaa mfuko wa rambo. Baada ya hapo, zifute nywele, zikaushe kwa muda. Baada ya hapo, chana nywele zako, osha vizuri, zipake mafuta unayotumia. Asanteni. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu kwa mambo zaidi yatakayokuwa yanaendelea. Na wapendeni. Bye.